Mradi wa barabara inayowaunganisha wananchi wa kata za Katerero, Bujugo na Kasharu maarufu kama Kyema Katerero unaotekelezwa na Wakala wa Barabara za Mjini na Vijijini TARURA kwa kiwango cha lami kilomita 0.55 chini ya mkandarasi wa ndani Kashico umefikia asilimia 80. Meneja wa TARURA wilaya ya Bukoba amesema mradi huo umetekelezwa kwa kigezo cha mwenge namba 22 na sera ya barabara, na mradi huo ulianza kutekelezwa Agosti 16 mwaka 2024 na unatarajia kukamilika Oktoba 12 mwaka huu.
Faida za mradi huu ni kuwezesha barabara kupitika kwa urahisi majira yote, kusaidia watu kufika kata na wilaya nyingine kiurahisi na kuongeza kazi, shughuli za kiuchumi na kijamii. Tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha ili kuondoa changamoto ya barabara kutokupitika kwa urahisi majira yote.
Baadhi ya wananchi wa kata ya Katerero, halmashauri ya Bukoba mkoani Kagera, wameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwajengea mradi huo wa barabara, kwani sasa wanapata huduma kwa urahisi.
Barabara hii ilikuwa ni mateso kwa kupita sisi wananchi, hata magari. Kwa kweli ilikuwa ni usumbufu sana. Barabara hii ilikuwa ipitiki. Kuna wakati maji yalikuwa yakijaa barabarani yanakuwa kama jamu, lakini kwa muda huu walipotengenezea barabara tunapita kwa urahisi. Kwa hali ile ambayo ilikuwa ni changamoto kwa muda huu haipo.
Kutengenezwa kwa hii barabara mpaka hapa ilipofikia imeturahisishia sisi wananchi na wakazi wa hii miji jirani kunufaika nayo kwa asilimia kubwa sana, hasa kwenye upande wa usafirishaji. Inatusaidia kusafirisha vitu mbalimbali ikiwemo wasafiri mbalimbali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 umeweka jiwe la msingi katika mradi huo ambao unaendelea kutekelezwa kwa viwango, huku kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa akipongeza viwango vikubwa vilivyotumika kutekeleza mradi huo.
Sisi binafsi tumetembelea na kukagua barabara hii. Barabara kwa kweli imejengwa vizuri, na raha ya kuja na Mwenge wa Uhuru juu ya ujenzi wa barabara hii ni kuja kuweka yale matumaini kwa wananchi kwamba waone serikali inapotekeleza miradi hii ya miundombinu ya barabara kwa kweli inatekeleza kupitia viwango vya hali ya juu. Ninyi pamoja na mimi ni mashuhuda, tumeona vifaa ambavyo tumetumia katika ukaguzi wa barabara, sio vifaa vya kawaida, ni vifaa ambavyo vinaangalia uimara wa barabara, lakini pia tunaangalia umadhubuti wa utekelezaji wa mradi huo, kwa sababu Mheshimiwa Rais maono aliyokuwa nayo ni kujenga barabara ambazo zitachukua muda mrefu juu ya ukarabati wake, na hizi barabara ambazo tunazijenga kupitia wenzetu wa TARURA ni miongoni, sio zile barabara ambazo za miaka mmoja ama miwili tuanze kufanyia ukarabati. Ni barabara ambazo zinadumu zaidi ya miaka 20 na kuendelea, ni kwa sababu ya umadhubuti na uimara ambao umetekelezwa. Na naamini serikali haitoishia tu kwenye mita hizi 500, tutaendelea kujenga barabara zote zilizomo ndani ya mitaa yetu na ndani ya vijiji vyetu.
Watumishi wa jengo jipya la halmashauri ya wilaya ya Bukoba wanashuhudia lami hadi mlangoni kwao, na sasa pembezoni mwa barabara hiyo kuna ongezeko kubwa la maduka ya kibiashara na viwanja vilivyopima. Bila shaka uwepo wa lami katika barabara hiyo ni moja ya kivutio kikubwa kwa wananchi kwa maeneo hayo na maeneo ya pembezoni. Kutoka katika mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2025, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.